Kumekuwepo na matukio mengi ya kuuana kisa mapenzi ama migogoro ambayo inakuwa inajitokeza katika ndoa. Hivi karibuni kisa cha mume ambaye aliweza kumuua mke wake kimesisimua wengi na kuibua hisia tofauti na mawazo tofauti, maoni tofauti. Taarifa ya tukio ambalo limeweza kutokea, kwanza RB namba ni 4422 2019, kosa la mauaji. Mtoa taarifa ni SP Tobias Walelo, mkuu wa upelelezi wilaya ya Kigamboni. Anaeleza kuwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi huko Geza Ulole, kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni, jiji la Dar es Salaam, nyumbani kwake Hamisi Saidi Luongo mwenye umri wa miaka 38, Makonde, ni mfanyabiashara. Inaelezwa kuwa alimpigwa na kumuua mke wake aitwaye Naomi Olesti Marijan mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni Mpare, mfanyabiashara na mkazi wa Geza Ulole. Mara baada ya mauaji hayo, inaelezwa kuwa mume alichukua mwili wa mke wake na kuuweka mwili kwenye shimo alilochimba kwenye banda lake la kufugia kuku, kisha aliweka mkaa gunia 2 na mafuta ya taa, kisha akawasha moto uliowaka muda mrefu na mwili wote kuteketea kuwa majivu. Kisha alichukua majivu hayo akaweka kwenye mfuko na kubeba kwa kutumia gari lake lenye namba T204 CEJ aina ya Subaru Forester rangi nyeusi na kupeleka kwenye shamba lake lililoko kijiji cha Mlogolo, kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani. Alichimba shimo kwenye shamba lake kisha kuweka hayo majivu na kufukia na akapanda mgomba juu yake. Hamisi Saidi alikaa nyumbani kwake akisema kuwa mke wake ametoroka nyumbani. Tarehe 19 mwezi wa 5 alifungua taarifa ya mke wake kutoroka nyumbani na kupewa RB ya kituo kidogo cha Mji Mwema MJ mkwaju RB 234 ya husika, kisha kuwajulisha ndugu jamaa na marafiki zake kuwa mke wake ametoroka nyumbani. Tarehe 12 mwezi wa 6 alifungua jalada KDJ KG KGD mkwaju IR mkwaju 3617 mkwaju 2019 kwa kosa la kutelekeza mtoto, akimtuhumu mke wake kuwa ametelekeza mtoto aitwaye Gladys Hamisi mwenye umri wa miaka 6. Tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka huu, ndugu wa Naomi Olesti Marijani walitoa malalamiko yao ya kupotea kwa ndugu yao na kufunguliwa jalada la uchunguzi Temeke mkwaju CID mkwaju PE PE mkwaju 69 mkwaju 2019. Upelelezi uliendelea, Hamisi Saidi Luongo akiwa anaendelea kuripoti ofisi ya RCO Temeke hadi tarehe 15 mwezi wa 7. Hamisi alizuiliwa na mahojiano ya kina kufanyika, ndipo akaamua kusema ukweli kuwa alimuua mke wake, na tarehe 16 mwezi wa 7 2016 aliongoza timu ya makachelo kutoka kanda ofisi ya RCO Temeke, wataalamu kutoka PHQ daktari, timu iliyoongozwa na SP Msisiri OCS Kigamboni walifanikiwa kupata mabaki ya mwili na mabaki hayo kuchukuliwa kwenda kanda kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Chanzo cha mauaji ni wivu wa kimapenzi. Tukio hili limekaguliwa na SP Tobias Wolelo OCCID Kigamboni akishirikiana na makachelo wengine. Upelelezi unaendelea.